Unaonaje sasa hizo nguvu unazozitumia kuongea kila siku, kunitishia, kunipiga, usingezitumia sehemu nyingine ili tupate ujauzito? Ndio.
Halo, halo, sina kwaru kwaru.
Nyumba imekuwa kama dangulo, Mike. Watu wamevaa ovyo ovyo. Nafika wananikumbatia, wananing'ang'ania. Mike, what?
Kibaya ni nini?
Hamna kibaya sasa, kwa kama hamna ubaya wote, kwani hukuniambia?
Nimeambiwa mwanamke wangu yuko ndani huko kwenye vyumba vyenu vya hoteli. So, shit, unasemaje? Wewe unasemaje? Bro, unasemaje?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unasemaje?
Unaniumiza, unanivunjia.
Sit, hebu haya niambie. Una search usearch?
Grace, nimeongea point kubwa sana sana. Nahisi pia umenipa suluhisho ya hili swala, sababu nikianza na rafiki itakuwa rahisi kujua kimoja baada ya kingine. Nakushukuru sana kwa hilo.
Haina shida. I'm there for you. Sawa my dear.
Okay, mi nilikuwa naona tungeondoka sababu kuna sehemu pia nataka nipite.
Ah. Okay, sawa, ni wewe.
Samahani lakini kukatisha.
As you wish. By the way, mama anaendeleaje sasa?
Bado. Yaani hata yeye bado hajaikubali hali sababu pressure kila siku inamsumbua.
Ah, kama ndio hivyo I said tuwahi kwenda. Ni vizuri kamwahi. Sawa.
Nikamwahi, yani na pia kuna sehemu napita ndo niende kule nikamchukulia dawa zake.
Aha. Sawa. Pole sana.
Ngoja niende mara moja. Dakika chache.
Wapi tena? Ah, okay. Basi utanikuta kwenye gari.
Na.
Baby, nimekuita hapa na maongezi na wewe, maana na muda mrefu kidogo kwa mahusiano na wewe, na unanipa kila ninachokitaka na enjoy, nafanya starehe, lakini sijui unafanya kazi gani. Kwa hiyo leo nilikuwa naomba kujua, uniambie unafanya kazi gani.
Umeanza maneno yako. Nakuuliza, umeanza maneno yako? Eh? Umekaa na mashoga zako huko kibarazani huko, wamekushauri ujinga. Eh? Wewe unataka kujua kazi yangu inakusaidia nini?
Mimi ni mume wako, una jukumu la kujua nini nachotakiwa kufanya, kitu gani ambacho kipo mbele. Hii ni nyumba yetu mimi na wewe. Chochote ambacho nataka kufanya, unanitaarifu. Mume wangu nataka kufanya hivi. Maybe una kitu labda mwenyewe naweza kukusaidia. Wale ni rafiki zako, mnafurahi. Maybe ningeleta vinywaji, ningefanya chochote, tungehave fun wote mimi na rafiki zako. Yaani kwa nini kitu kidogo tu ambacho wewe cha mimi kunipa taarifa, kunifahamisha ndio nataka kufanya, kwa nini nakuogopa?
Mimi naye tunabishana au tunatofautiana kwenye vitu viwili vitatu hivi ndo unafeli. Man, you're so young. Wewe ni mdogo bado. Kwa nini unajizeesha? Kwa nini unakuwa na tabia za kizee? Babe, utazeeka haraka. I'm telling you. Hii ni karibia mara tatu mara nne nakwambia Mike. Utazeeka haraka kwa ajili ya kuendekeza vitu ambavyo havina maana. Sasa taarifa nikikupa unaipeleka wapi? Haya, nishikia kupa taarifa. Unafanyaje? Vinywaji wamekwambia wala wanashinda na vinywaji. We okay. Oh, vinywaji sijui 1 2 3 sijui. Pale yenyewe vinywaji vyenyewe vipo vingi mpaka tunashindwa kujua tunafanya nini.
Baby, mbona huonekani kuridhika? Ha? Kuleta hapa sehemu ya kustarehe, lakini sioni kama roho yako iko hapa.
Sikutaka kuja hapa.
Ah, vipi tena? Ha? Sehemu yenyewe sehemu raha, kuna mahali kwa bar, disco, dance. Sasa ni sehemu gani nyingine ambayo unataka? Baby, wajua mimi nakupenda. Ha? Mbona tena hivi? Si taka muda mimi na wewe angalau ili tuweze.
Nilikwambia sikutaka kuja hapa.
Mbona tena? Ha?
Hapana, sitaki.
Ah, baby, hebu nisikize. Nisikize. Leo tu. Kama utataka tuchange kesho haina neno. Sawa. Lakini kwa leo angalau roho yako iridhika, pia mimi naridhika. Lakini hatuwezi kuwa sehemu moja, mimi nipo na nafurahia na wewe akili zako ziko mbali. Ha? Baby.
Nipenda ngapi? Halo? Nani huyo?
Samahani mheshimiwa, mimi ni manager. Samahani. Nakuomba mara moja.
Tutazungumza kesho.
Hivi kwa nini kila nikiongea swala la kazi unawaka, unakuwa mkali? Kwa nini?
Sio kwamba kila ukikaa siku kuuliza masuala ya kazi, wewe kazi yangu inakusaidia nini? Hata nikikwambia nafanya kazi benki inakusaidia nini?
Natakiwa kujua kwa sababu mimi ni mwanamke wako.
Na hata ukijua itakusaidia nini? Hauli? Hauvai? Nimekufungulia vitu vingapi hapo? Nimekufungulia biashara ngapi? Mbona unashindwa hata kusema bwana asante mpenzi wangu?
No, natakiwa kujua kwa sababu hata hapa nilipo ni mjamzito. Aya, nikijifungua huyu mtoto ambaye sijui babake anafanya kazi gani inakuwaje sasa? Nitamlea vipi huyu mtoto?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Tumekuja hapa tufurahi, tuenjoy, sawa? Magumu ninayopitia, kazi zangu ninazozifanya, natakiwa tukae hapa tunywe tufurahi. Ikiwezekana muda huu umeshafika, twenzetu tukalale.
Hapana, kwa sababu wewe unaweza ukaondoka usiku, unarudi asubuhi, unalala siku nzima, usiku unatoka, unarudi asubuhi. Mimi sielewi, natakiwa kujua. Wewe ni mwanaume gani ambaye usiku unatoka?
Sasa unataka kujua nini mpenzi wangu? Unataka kujua nini? Unataka kujua nini? Kazi yangu inakusaidia nini? Unatakiwa tufurahi mimi na wewe. Tunywe vinywaji tufurahi. Wewe unataka kujua kazi yangu inakusaidia nini?
Natakiwa kujua mimi ni mwanamke wako.
Mbona umezima muziki?
Bro, vipi tena?
Nashangaa.
Hapa ndo pale club anaingia Masai na Sime.
Hebu kawashe kule muziki bana.
Samahani.
Tunakachana sasa.
Samahani brother. Mnaweza mkakaa kidogo?
No, kaka, hatuwezi kukaa.
Oh, come baby. Just sit.
Naomba mnisikilize.
Sio kama nakaa kwa sababu ya kauli yako, nakaa nimechoka.
Mimi nashangaa. Yaani mtu anaingia tu ndani kwa watu, watu wanakula starehe zao, anaenda huko anazima. Huyu nani?
Ongea sauti.
Yes, unamjua?
Okay, samahani.
Nani?
Nyinyi ni wakina nani? Ningependa kuwafahamu.
Slay Queen.
Kambi what?
Kambi popote.
Mimi naweza nikaja na wafanyikazi wenzangu kama leo mwana nimekuja na brother afu anakuta vile, yaani mimi nashangaa naye anashangaa. Inaonekana kama yaani unaonekana katika picha.
Samahani. Kumbe mlivyokuwa mnateta pale nafikiri sijakuona. Mike, sipendi. Umenioa wewe tu. Wewe tu, hajanioa kakako, hajanioa babako, hajanioa yoyote yule zaidi yako. Wanaona humu ndani hawapawezi. Njia nyeupe, sijaita mtu.
Leo tuweze kustarehe, kesho mimi nakuahidi hapa. Tatoka tuenda sehemu nyingine yote ambayo nataka, sawa? Ai.
Hapana, mbona tusifanye hivyo?
Kidogo bana, nini kuna na mtu huku ndani, si tunaweza zungumza baadaye.
Hapana, niko na watu wa usalama mheshimiwa. Kwa hiyo tunaomba kidogo fungua mlango. Dakika moja.
Bwana, siwezi nikakaa na usalama kwenye tayari nimelipa.
Oh.
Kwenye chumba nina mgeni.
Okay.
Nataka nini?
Sorry. Ndio maana nikatanguliza kwanza samahani. Sawa.
Haya.
Niko na huyu bwana ni kutoka usalama. Kwa hiyo kuna mtu wao wanamtafuta na tumeweza kukagua kuanzia floor ya kwanza, floor ya pili mpaka hii hapa ya tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba aingie aweze kukagua kidogo. Samahani lakini kwa usumbufu bro, samahani sana. Sawa?
Samahani sana.
Baby, vipi tena? Tayari tumezungumza.
Makazi. Nakwenda.
Ah, jamani unaona sasa. Mimi ni tayari niko chumbani na baby.
Hebu ingia mcheki.
Baby.
Nini?
Tayari tumeshazungumza, eh? Sasa uenda wapi sasa ni usiku?
Sasa huku nilikuja kunionyesha hawa wakora wote hawa.
Nakuomba tu. Sasa hivi usiku uelekea wapi? Baby. Hmm? Please, listen to me. Unaenda wapi usiku sasa?
Naenda nyumbani.
Baby, naku.
Nini? Acha niende nyumbani.
Sasa utaenda wapi kwenye giza?
Nitakuwa salama. Acha niende.
Bwana vipi wewe? Eh? Ndege wangu tayari ameenda. Haya ndio ulikusudia. Chumba tayari nimelipa. Eh? Sasa umefurahi?
Sikia nikwambie bro. Hawa ni watu wa usalama.
Ah, usalama kitu gani bwana?
Sasa si wamekuja kukagua.
Si tayari nimelipa chumba. Ah?
Nisikilize basi.
Haya basi sasa wewe ndio wewe ulikusudia wacho na chumba.
Ah, no, sikia nikwambie.
Ah.
Mimi lazima nifanye hivyo kwa sababu ni watu wa usalama bro. Ningefanyaje? Sorry, nimekuambia samahani, hawa watu ni wa usalama, lazima uje akague. Nimekuambia samahani bro. Sorry, wewe ni mteja wangu mimi. Sawa?
Wacho chumbani, endeleza yote utakayofanya.
Kuona nitukana mimi nibaki chumbani, sio?
Wewe vipi bwana? Mbona unaongeza wewe? Hebu twende.
Bro.
Alikuwa hapa. Tena alikuwa amekaa wawili na mwanamke.
Wakati napita ile. Lakini una uhakika?
Wewe ukuona watu hapo wakati unatoka nje?
No, unajua akili yangu sikuweka huko. Yaani sikuwaza kabisa. Una uhakika alikuwa hapa? Sura yake ni mwenyewe kabisa.
Ni yeye kabisa. Grayson, mimi nitakwambia kitu ambacho hakina uhakika. Alikuwa hapa hapa kabisa. Alikuwa amekaa na dada mmoja hapa. Ni yeye kabisa, mimi nakumbuka ni yeye. Sababu sura yake mimi yani haijanitoka kabisa kichwani.
Njoo, njoo. Njoo getani bwana.
Sasa nilikuwa napenda kuwafahamisha kwamba huu ni muda wa familia hii kupumzika sasa hivi. Kwa hivyo nilikuwa naomba kama mlikuwa mna party inayoendelea, na waomba muondoke.
Yaani wewe hapa. Wewe unaongea kama nani? Wewe ni sio kutoa sisi. Ikiwa mama mwenye nyumba akasema kunyweni, tunaichukua. Na huyu nani utweni? Sasa kutoka jamani, huyu nani?
Alafu kitu kingine anatakiwa kujua ni kwamba Maslay Queen hawaamrishwi kutoka. Wao wanaamua kutoka. Sijui umenielewa?
Tukichoka, tukiamua sisi kutaka kulala, kutaka
Mabaharia kazi popote chini.
We.
Itakuwa mtoka kwa jasho.
Sawa.
Huu ni muda sasa wanafamilia, kwa hiyo nilikuwa naomba mtoke.
Sema baby wewe una bezi. Wanapiga hivi.
Tumegonga kila chumba hujamuona huyo mtu. Eh? Tumeanza floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu.
Ah, no brother. Haijalishi. Hizo floor hazisaidii. Kikubwa ninachotaka mimi ni mkamate mtu wangu.
Sasa huyo ungemkamata kuanzia floor ya kwanza, floor ya pili hujamuona. Sikiza nikwambie.
Humu nimepangisha watu na ni wateja wangu, watu wana wake zao, watu wana familia zao bro.
Brother, najua. Huna haja ya kueleza. Mimi najua. Tumemaliza vyumba. Vyumba vimeisha.
Ndio bado.
Sasa si ungemuona. Ah, come on brother. Wewe ndio unapiga kelele sasa kwa sababu wewe ndio ingia, gonga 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 mlango.
Okay, nagonga. Naomba usiongee kwa nguvu kwa sababu kuna wateja wangu wamelala. Unaniharibia mimi bro. Hii ni hoteli, unaniharibia mimi.
Wewe anaongea sana mimi. Mimi nani anaongea sana?
Okay, anyway.
Nani anaongea sana?
Sawa, tugonge.
Gonga mlango. Hiyo ni kazi yako. Wewe si ndo meneja au mimi ndo mwenye hoteli?
Sasa unanikomandi?
Bullshit. Fanya hichi. Bwana, afu unajua nini? Nimekuelewa mwanzo, nimekuelewa mwanzo. Afu nataka tuzinguane. Tuzinguane kweli, unajua. Sina muda wa kupoteza.
Okay.
Fanya kazi yako.
Nagonga. Sawa.
Unasubiri nini?
Naomba punguza sauti. Unaniharibia kwa wateja wangu.
Fanya tunachotakiwa tufanye.
Nafikiri wewe ni mwanaume unaweza ukanielewa. Nimesema tokeni humu ndani.
Na tutarudi tena hapa kwetu, nyumbani kwetu, muda wote tunaingia. Sina Slay Queen. Hatushindwi. Tarudi.
See you next time.
Sio kwamba tumekuogopa, tumetoka tu kwa sababu tumechoka.
Wewe tu unani stress. Nianze kwa wao tena anze kuni stress mimi. Kwanza natumia muda mwingi sana kuongea hapa baby. Jiandae twende zetu kwenye party. Utaki panda kitandani ulale. Mimi nina wageni, naomba niende. Kama unakuja ubadilishe tena ile shati lako ulovaa. Kama unaenda usiku. Oh. Hey, Shem. Wakati nimeenda mtihani wangu.
Okay.
Wako wapi hawa?
I don't know. Sifahamu. Maybe watakuwa nje huko.
Okay. Haya. Baby. Everything is okay?
Yeah, right.
Hey, mbona vipi? Mbona siwaoni? Then mnaondokaje bila kuniaga? What? Amewafukuza? Why? Okay. Usikate simu.
Yaani naombeni mnisamehe sana marafiki zangu. Jamani. No, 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 msijisikie vibaya. Yaani nalifanyia kazi na ninakupigieni simu sasa hivi. Nipe kama dakika 10 au dakika 5. Nalifanyia kazi. I'm sorry. Mike. Mike. Nimekuita mara ngapi? Nimekuita mara 3 Mike. Nimekuita mara 3 Mike. Okay, nataka uniambie. No, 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 naomba unisikilize. Usijifanye una stress kuliko mimi. Nimeboreka. Kakako ameanza lini kuwa na mamlaka ndani ya nyumba yangu na kufukuza watu na kuwachimba mikwara marafiki zangu? Why? Let me tell you. Na uambie hata na ndugu zako. Nimeolewa na mtu mmoja. Sijaolewa na watu 100. Sheria wapeleke manyumbani kwao. Sio ndani ya nyumba yangu. Sio ndani ya nyumba yangu. Narudia tena. Sio ndani ya nyumba yangu. Sikiliza, wewe si unamwogopa kakako eh? Si unamwogopa? Nataka ujue kama mimi ni chizi na nimevurugwa. Mimi naenda kumfukuza kakako.
Ah, babe, nisikize. Nisikize, usifike. Nisikize basi. Nisamehe. Sawa. Nisamehe, nitaenda kuongea. Sawa.
Mike, unajua unanitia aibu. Mimi sijai kuaga hivi man. I'm not like that.
Jua, nisikize basi.
Mimi watu tunakunywa, tunalala. Tunaamka asubuhi tunaanza kunywa tena, tunalala tena. Yaani wiki 3 tunaweza tukatumia kunywa, kuamka, kunywa, kuamka.
Sorry.
Okay.
Nitaenda kuongea. Pole sana. Niachie. Sawa.
Nahitaji sasa hivi. I said it now. Now Mike, nitaenda mimi. Tena nauambia asinizoee. Hey, sihitaji kabisa kutiwa aibu. I'm so ah!